Yameshindikana ya kesho hujui, kwa udi na uvumba, mateso na yakumba, jua likitua, taka navua, pesa nazivuna, ndoto za timia, ila mi najua kesho nitakuwa poa, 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 poa. Through my struggles nitatoboa, toboa, toboa, toboa.
Hey, mbona unatoa bandage? Sili alisema unafaa ukae naye at least for 3 days.
Hey, hapana. Unajua nikikaa hivi, Madhi anaona ni kaa nitadidi the next minute.
Ah. Hata unaona mguu imeanza kukauka. Ulikuwa na double injury lakini pole pole tu umeanza kupona.
Mguu ishapona, hata ndo maana natoa hii bandage. Ndo watu wasione nikaa niko na mashida mingi.
Ah. We, tunatoka huku hivi saa ngapi? Sijui nafaa niende nipikie mama.
Hey, hata mi mzee alisema anataka kubonga na mimi. Na alikuwa anakaa stressed. Lakini bro, sitakudanganya. Kutoka huku mpaka makadamia aseme.
Makadamia ni nani ama nini? Na nina mtoto, si ndio? Mko sure si nickname ya mtu kwa hii compound?
Ah, nimesema makaya mia.
Hey, tuliambiwa twende na makaa ya mia home. Ah, Zawadi mama, ingia. Nipe salamu. Wakwaje?
Umepata mama imara usiotingizika, si ndio? Nawe kama unani kwako? Mbona unaingilia mambo ya kuhusu?
Siwezi ingilia mama, samehe tu.
Young graduate. Madam Principal, how was your day? Ukwenda na vitabu shule?
Ilikuwa poa ni vile sikuandika.
Who cares? Zawadi, by the time I am done with you, you'll be out of my house. Na wewe. Wewe!
Mabriana, msamehe tu, angali young na
Keep your stupid advice to yourself. Huyu Zawadi ni responsibility yako.
hapana, si responsibility yangu. Sitarudia hiyo mchezo tena.
Mama Brianna, we are sorry. Acha tu story ishie hapo.
The two of you get out. Punishment yenu nawapatia kesho. Harakisha before ni change mind. Hebu funga hiyo gate. Na wewe, enda kwa nyumba, chukua nguo za Brianna uoshe.
Nitumie mashine?
Machine na uko na mikono. Hebu enda oshe nguo before utafute place ya kulala leo. Toka hapa.
Kwani tuliambiwa kukimbia hii village?
Ati kukimbia bro. Sema kukimbizwa maana ama running for our lives.
Nonetheless, heri hivyo ametufukuza. Juu nilikuwa nibonge na mzae leo. Wait.
Hey, hiyo umetoa?
Zawadi amenipatia hiyo time. Monday ametufukuza.
Ah. Msupa wako amesema upitie kwake.
Wewe. Sio kwake, ni hosi na sio msupa wangu. Unataka nishikwe na stress, si ndio? Unajua kutoka Mira aende. Siku hizi I'm so happy, yeah? At least naweza pumua. Ngoja.
Ama ni mama kuko?
Hapana, swali inafaa kuwa Lili ni kama amekumiss.
Ah, zi. Kwanza unajua nafaa niende huko anitolee hii kiraka. Unajua sijaambia mama ni makadamia aliniumiza. Akijua hawezi kubali niendelee kazi huko.
Ayo, ukweli, ukweli. But they come to think of it, tumekawia sana bila kuenda kuclean OC. Huh? So I was thinking tupitie kesho OC. Alafu tulenge hiyo story ya makadamia. Juu manze tunaweza poteza hii job ya OC.
Yeah. Hey, hapo uko na point. Na tunaenda na wewe kwa Lili ama naenda solo?
Ah, itabidi tu umeenda solo. Sijui nafaa niende nishughulikie mokoro wangu. Nafaa niende pia nimpikie. Wewe fanya hivyo, enda tushughulikia msupa wako.
Wewe si msupa wangu, si nimekuambia.
Cheki, tunaanzia OC kesho, very early. Usichelewe.
Ah, sawa.
Eh.
Failure. Unanitoroka? Yaani unanitoroka? Ngoja kwanza, sikiza.
Ah, ni nini Baba Jina?
Funga hiyo mdomo yako. Anyway, siko hapa kwa ajili yako. Wapi university?
Sasa university ni nani?
Unajua mwenye naongelelea. Wewe ni failure number 2. Wapi failure number 1?
Baba Jina, mimi si failure. Na sijui mtu yote kwa hii village mwenye anaitwa failure ama university.
Okay, niko kwa mudi mzuri sana leo. Wapi yule ambaye alionja university siku mbili?
Baba Jina, si useme tu Josh. Yaani lazima tu rushe tu matusi all over sudden.
Ehe, huyo yuko wapi?
Sijui mimi sijamuona leo.
Amelemewa ama stress imemsukuma hadi mtoni?
Josh anaweza tandikwa na shida Baba Jina, lakini hawezi fikiria in that direction. Eh? Anyway, mimi nimeishia.
Wacha kurukaruka. Sikiza, nataka unisaidie kumconvince achukue ile job nilimwambia. Eh? Malipo ni mazuri sana na itamsaidia.
Baba Jina, hii kazi yenye unashinda ukilazimishia Josh, iko na nini? Anyway, amesema hataki.
Ndio sababu nimekuja kwako uende umconvince aichukue hii job. Eh? Malipo ni mazuri, itasaidia familia yake na imsaidie kurudi shule.
Awe shinda hapo.
We kama sikiza. At least usimame usikie ile nataka kusema.
Au usifunge.
Mbona nisieke? Unajua tunafaa kuifunga ndio isimove sana. Ikifungwa itaheal haraka.
Ai, hapana. Nikienda na hii kitu huyu mama tena ni kama anakufa.
Sasa hii mkono inafaaje ku get back in shape? You know it's supposed to be tied ndio iheal haraka. Plus kesho unaenda kwa Mama Brianna, niko sure akiona hii mkono hata acha ipumzike.
Najua but usiifunge. I promise I'll be careful. Si unaona hata kidole ya mguu imepona.
So niwachane nayo. Josh, mbona unakaa uko deep in thoughts?
Ni historia ya dadi inanipatia stress. Sasa kama ungekuwa around, sasa tungekuwa tunaongea juu yake in past tense.
Relax. God akona reason. And by the way, Doc amekuwa akikutafuta sana, anasema hajakuona around na cleaning ya hosi imekuwa ikidelay.
Ni vile huko kwa makada, sorry, I mean Mama Brianna, tulikuwa tumeelewana na bwana yake, nilikuwa nafanya kazi one day per week. But yeye alikuja akachange rules.
It's okay, but make sure umemwona kesho before uende home.
Hata tulikuwa tumepangana kama turaukie huku kesho asubuhi before tuende kwa Mama Brianna. Naweza ona dad?
Yeah, sure.
Na naweza enda naye home?
Yeah, sure.
Babako hata si msick, ni mawazo tu. Dr. Paul aliogopa kumwacha aende peke yake juu aliona anaweza kosa kufika home safe. Tushe.
Sawa.
Gundu wa kitaa, wengine watasema niko na kichaa, lakini wananiita gundu wa kitaa. Wengine watasema niko na kichaa, lakini mimi najua yatapita. Nitaja kuomoka nishike.
Dad, ni nini mbaya? Si niliacha asubuhi ukiwa sawa nikakwambia tutaongea jioni. Lily ameniambia kila kitu. Mbona unataka kutuacha na huzuni? Unaendeleaje?
Mimi hata si mgonjwa. Ni huyu daktari na nurse wananilazimisha nikae hapa. Alafu ako na maneno mengi eti kwamba nikienda peke yangu sitafika nyumbani.
Dad, najua vizuri sana wewe si mgonjwa. Na ulikuwa unafanya nini main road? Huko ni mbali sana na home.
Wewe wache hiyo maneno. Niko na stress nyingi ambazo zinanisumbua.
Stress ya nini?
Nimewaachilia kama familia na sio kupenda kwangu. Unajua mama yenu Matilda hataki kuniona, na sio kupenda kwake, mimi simlaumu. Ameniombea, amechoka. Sasa ile imebaki ni nimwombe msamaha tu, lakini vile mi naona imekuwa too late.
Dad, pole. Hatukuchukii na hatutawahi. I'm sure ukiongea na mama atakusikiza. Ni vile tu labda anaona uko serious.
Inaniuma kama vile nimewachilia kama familia yangu. Siwaangalii wewe, Cindy na mama yenu, na hiyo inaniletea aibu sana hapa kijijini.
Pole dad. Twende home. Si unaona hata sahii giza imeingia. I'm sure mom na Cindy wako worried.
Wako worried sababu yako, sio mimi. Na ninajua hata kama siko, nyinyi hamtanimiss. Kwa hivyo wewe enda nyumbani, mimi nitabaki nikifikiria kama nitakuja.
Ai, hapana dad. Siwezi enda nikuache hapa peke yako. Si unaona nje already giza imeingia. Mi sitaki stress ikupate, ujipate umeenda kwa Big Mama ama main road. Tunaenda home tuongee na mama. Nitakusaidia kuomba msamaha. Hata kama ni kubeg.
Uko sure?
Twende, you are a man.
Tangu asubuhi hadi usiku mnakimbia, hamchoki?
Kusaidia aje Baba Jina?
Wewe unisaidie mimi? Tangu lini? Mimi ndio niko hapa kukusaidia. So tulia nikupange.
Yaani Baba Jina huwezi lala tu kabla ujitusi mtu. Kwani utaumwa?
Ai, Andrew huwa hatusi mtu. Andrew peana facts. Hmm? So ulifikiria juu ya ofa yangu? Nijibu na ngojea.
Baba Jina, mimi kusema ukweli mimi sioni nikipiga hii mboka. Mimi siwezi betray friendship yangu na Josh.
Nani ameongea kuhusu kubetray? Eh? Mi nilikutuma kwa rafiki yako Josh umconvince achukue ile job nilisema. Eh? Malipo ni mazuri, itamsaidia.
Kwenda against friendship yangu na Josh ni betrayal ingine kubwa sana. Hata God haezi ni forgive juu ya hiyo betrayal.
Naona hutaki. Na hii pia hutaki. 50K. 50K. Hmm? Ukiona ni kidogo, niko tayari kuongeza. Mimi pesa kwangu sio shida. Mahali hii imetoka kuna nyingi sana. Nitakupatia little time uende ufikirie.
Ukiwa ready na ukikubali, nitafute.
Kama hii ni temptation. Uko sure unataka kubetray beshte yako?
Kama
Bro, kwani mmetokea wapi?
ndo nimetoa mzae hosi. Uko sawa? Unakaa tensed.
Mi niko sawa.
Huyu hayuko sawa. Wewe twende nyumbani.
Bro, si nitakuchapia.
Dad, twende. Si tushaongea kuhusu hii kitu.
Josh, wewe huelewi hii kitu vizuri. Mimi sijioni na mamako amekasirika hivyo. Kama ni kusubmit makosa, mimi niko tayari kusubmit.
Dad, si kusubmit, ni kuadmit.
Yote ni sawa. Kuadmit, kusubmit, mimi niko sawa.
Dad, tuende. I'm sure ukiongea na mama atakusamehea. But make sure akikusamehea, next time usimuangushe. Twende, mi niko njaa.
Jaribu kugonga uone kama atafungua.
Relax, kuwa na patience kidogo dad.
Mwenda tezi na omo.
Gamia urejea. Leo utanisamehe.
Josh, inaonekana ulikuwa na njaa.
Sana. Oh, mom, pole. Nimeingia nikaanza kushambulia food. But nilikuwa nimekuja na
Josh, wacha sasa niendelee kutoka hapo. Matilda, naomba unisamehe. Najua nimekuachilia majukumu yote ya hii nyumba. Hata sijali afya yako. Hata unaishi kama single mother na mimi niko. Kwa hivyo kwa unyenyekevu naomba unisamehe tafadhali.
Elijah, ni mara ngapi? Ni mara ngapi umekuwa ukiomba msamaha nikikusamehe? Eh? Mimi na watoto wako tumekuwa tukitusiwa kwa ajili yako.
Matilda, hii ya leo ni serious. Hata sitakuwa nalewa sana.
Ati? Elijah, hutakuwa ukilewa sana ama utalewa tena? Josh, unasikia venye babako anaongea? Huyu ndio mtu mwenye unasema nisamehe? Ai, hapana, hapana. Elijah, turirwani. Elijah, boy, turirwani. Turirwani.
Mom, please. Msamehe. Consider us kama watoto wako. Hata sio tufurahi dada akilewa, but bado ni baba yetu. Sasa sahii ukimfukuza mam, si majirani watatusengenya. Alafu pia Andrew ataanza hata kutucheka. Mam, tafadhali.
Pole Matilda. Nisamehe, hii sita kudisappoint tena. Na wewe ni Mkristo, si unisamehe tu 7 mara 70.
Elijah, nimekupatia last chance. Na ninamaanisha itumie vizuri.
Dad, naona acha niende nimalize kukula kwa room yangu.
Sawa.
Wananiita Gunduu wa kitaa, wengine watasema niko na kichaa, lakini mimi najua yatapita. Nitaja kuomoka nishike dinga, nyumba ya kifahari nitakaa, nipate hata binti atayenifaa, kwa kuwa mimi najua yatapita. Wanakijiji wote wataniimba,